Hata mngechimba sehemu ambayo sahihi basi. Mngechimba sehemu ambayo ni sahihi, kwa sababu mimi napata shida nitapanga kuingia.
Endeleaje? Nipe maendeleo. Pambana usipate. Mzee shikamoo.
Baba.
Mama pole baba.
Asante.
Maendeleo.
Maendeleo yanaenda vizuri.
Tunahitaji nyumbani utupe hadithi, story. Sio kukaa sana huku.
Sasa nimekwama mzee wangu, nishapewa ruhusa, lakini hela ya malipo sina.
Nini?
Leo siku ya tatu ruhusa nishapewa. Naomba msaada wako.
Umekwama nini? Anadaiwa shilingi ngapi?
1,300,000.
Aya, kesho naileta uondoke.
Asante.
Sawa. Kesho nitaileta utaondoka. Aya, sawa.
Asante.
Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Pole baba.
Mimi natoka Njombe, hospitali ya Kuzata Hospital Ikonde. Wakanihamisha kunileta hapa. Kwa kweli naishukuru sana hospitali hii na manesi wa wodi hii na wasaidizi wake wamenisaidia hadi sasa nilikuwa mzima. Nilikuwa kule nilikuwa kwisha kabisa. Maana ameniongezea damu vibaya mno. Kweli kabisa. Nashukuru sana.
Basi tunakuombea mzee wangu.
Asante.
Mungu akuponye uweze kurejea mapema.
Asante.
Pole. Unaendeleaje?
Ngoja niwapishe. Ngoja niwapishe.
Nataka Manyara. Kumbe hapa kuna Njombe, kuna Manyara, kuna Kilimanjaro. Pole bana. Sikukaribishi huku, lakini nakukaribisha huko mtaani. Pone uje tufanye kazi ya kujenga nchi yetu na uchumi wetu. Na uko msisi? Pole bana. Karibu.
Ni mwanafunzi wa
Jamani, la kwanza nianze kwa kuwashukuru sana nyinyi wenyewe. Na naanza mwanzo ili wale mnaocheza na kamera, kwa hiyo usipate story yako mwenyewe. Naanza kwa kuwashukuru nyinyi kwa kazi kubwa mlioifanya. Nyinyi ndio mnatuunganisha kati ya serikali na wananchi. Kuna wakati hatujui nini kinafanyika kwa wananchi, lakini kupitia nyinyi tunapata kufahamu nini kinafanyika. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini la pili, naomba kuwashukuru sana madaktari wetu kwa kazi kubwa walioifanya, kuanzia mkurugenzi mpaka wakuu wa idara, na hatimaye ndugu yetu Pasco ameweza kufika Muhimbili siku ya tatu leo na ameweza kuhudumiwa ndani ya Muhimbili, lakini pia na Mloganzila ambao mnafahamu ni hospitali kubwa ambayo serikali pia imewekeza kwa vifaa na wataalamu wengi, na ameenda kwenye hizo hospitali zote mbili kubwa ili kuhakikisha tunapata majibu sahihi kwa ajili ya manufaa yake binafsi, lakini pia kwa ajili ya ujenzi mzuri wa afya zetu, kwa sababu sisi kama viongozi tunategemea sana kufanya maamuzi kutokana na wataalamu, na wataalamu ndio ambao wanaweza kutuambia nini cha kufanya. Lakini la tatu ni mshukuru Mrisho Mpoto pamoja na Yasini, sababu niliona kupitia kwa Mrisho, lakini pia nikaja kuona habari za Pasco kutoka kwa Yasini. Maana yake walitake initiative za kwenda mpaka nyumbani kwake, na ndio kazi kubwa ambayo nyinyi waandishi wa mnaifanya pia ya kulibua jambo, na sisi tunapata kufahamu, na mwisho wa siku tunafanya maamuzi. La mwisho ni kwamba nimepewa maelezo na daktari, na yeye kwa ufupi atasema, na kwa kazi walioifanya na vipimo walivyofanya wamepata matumaini ya kwamba mgonjwa wetu anaweza kutibiwa na kwa kiwango kinachostahili, Mungu ikimpendeza anaweza kupona na kurudi kama ambavyo anatakiwa kuwa. Kwa hiyo kwa matumaini hayo tumekubaliana ya kwamba yeye kama mkuu wa idara ambaye atasema pia atawasiliana na madaktari wenzake waliobobea kwenye mambo kama haya, kwa sababu na yeye ni mbobezi kwenye hayo maeneo. Na nafikiri mumeona hata kwenye ile wodi tumepita kuwasalimia wagonjwa mbalimbali, Wote hawana tofauti sana na changamoto ambazo ndugu yetu anazo, lakini wanaendelea vizuri na wengine wameshapona, wanategemea kesho kuondoka. Ni kazi ambayo wamekuwa wakifanya Muhimbili na watu wengi wamenufaika na hiyo huduma na hatimaye wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa ndugu yetu Pasco, kwa sababu alipata ajali, manake kuna changamoto za hapa na pale, na ndio maana anasema yeye mwenyewe kweli kweli anaumwa, lakini matumaini tuliokuwa nayo ni makubwa. Sasa yeye anafanya process ya kuwasiliana na madaktari wenzake ili tuweze kuona tunakompeleka na kule atakakokwenda aweze kupata yale matibabu tunayotaka ya kiwango cha juu kama ambavyo Muhimbili natamani aweze kuhudumiwa. Kwa kifupi ni hivyo, na mambo yakikamilika tutawatangazia kwamba tunampeleka wapi, hospitali gani, kwa daktari gani, lakini yote yanafanyika chini ya usimamizi wa mkuu wa kitengo cha mambo kama ambayo Pasco anayo katika hospitali yetu ya Muhimbili hapa Dar es Salaam. Kuna swali kwangu? Hana shaka.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunashukuru kwa ujio wako na kwa maelekezo yako kuhusu tiba ya ndugu yetu Pasco Cassian. Tulimpokea Pasco Cassian siku tatu zilizopita kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tumemfanyia vipimo. Tumefika mahali ambapo tumejua tatizo lake, na kama alivyokwisha kutangulia kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tunafanya jitihada za kuwasiliana na wenzetu nje ya nchi. Sio kwamba hatuwezi kumtibu Pasco hapa, ila ni kijana ambaye naye ana matakwa yake na tungependa kwamba apate huduma katika hospitali ambayo ina wataalamu ambao ni wabobezi zaidi ya sisi, ili kwamba matakwa yake apate kutimia. Kwa hiyo tunafanya mawasiliano na hizo hospitali za huko nje, tutatafuta daktari ambaye ni mbobezi wa kupindukia katika dunia na tutampeleka Pasco huko kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa. Mimi naona sina la zaidi.
Labda ni nchi gani mlikuwa mmependekeza?
Ndio tunafanya.
Ndio tunafanya huo utafiti sasa.
Na ni mkuu wa mkoa ndo anashughulikia kila kitu ama bado kuna michango mingine itahitajika kutoka kwa wananchi?
Hilo siwezi kulijibu, labda mkuu wa mkoa atatuambia, lakini
Mimi nimeuliza swali hapa hamna. Labda niongezee tu, nimekumbuka wakati napita mle ndani nimekutana na watu wawili ambao wana kesi zao unique. Mmoja ni mtoto au kijana wa kutoka Manyara nafikiri, lakini ni mwanafunzi wa form 6 na yeye amesimamiwa na kitengo ambacho kakaangu hapa nakiongoza, na sasa ana matumaini makubwa ya kuweza kurejea nyumbani akiwa ni mzima. Kwa hiyo kuna muda kidogo tu anaendelea kuhangaika naye kuona dawa zinavyoendelea na nini, lakini ameniambia changamoto yake ni ada, sababu alikuwa yuko form 6 akalazimika kusitisha masomo ili aje kupata matibabu. Kwa hiyo tumemwahidi ada yake ataipata ili aweze kuendelea masomo yake ya form 6, ni kama 1,600,000. Lakini pia nimemkuta mzee mmoja ambaye yeye ameshatibiwa na alikuwa na tatizo kama la Pasco. Ameshatibiwa na amepona, na alikuwa anahitaji pia gharama zake kama 1,300,000 nafikiri, ambao nafikiri kesho tutampatia huyo mzee, tutailipa hapa ili huyo mzee aweze kurejea nyumbani kuendelea na shughuli zake, kwa sababu afya imeshaimarika. Na hii naisema tu kama kuonyesha kwamba wako watu wanaotibiwa Muhimbili na wanapona. Kwa hiyo kwa kesi ya Pasco, kwa sababu ilikuwa ni ajali na mambo mengine kadha wa kadha, na amechukua muda na process ile hapa na pale, ndio maana tunahitaji kufanya consultation zaidi. Sasa nchi tutaijua baada ya mkuu wa idara kuwa ameshapata hospitali anayoitaka, ndio itatambulisha nchi, lakini pia gharama zitajulikana pale, na gharama sidhani kama zinaweza kumshinda mwana wa Mungu ambaye ndio mimi niliyoko hapa. Haya.
Jamani, tunawashukuru sana.